Una shida sana ya changamoto ya maumivu ya tumbo, lakini pia kuto kupata hedhi vizuri. Inaenda mbele zaidi, una kesi karibuni tatu wewe mtu mmoja. Kwanza, hedhi zako haziendi vizuri. Pili, una matatizo ya maumivu ya tumbo. Tatu, ukishiriki unapata maumivu makali. Nne, unapata mwasho sehemu zako za uzazi, maana yake tunamzungumzia mwanamke. Lakini haya yote hiyo tatu, nne, unatokwa na uchafu, uchafu kama vile tunazungumzia kama maziwa yaliyoganda yanaambatana na harufu mbaya. Hivi vitu vyote vinakuletea shida. Inafika kipindi unapoteza amani kwa sababu tu una hizo kesi karibia tano zinakusumbua. Kuna namna ya kuweza kuondoa hiyo changamoto wewe mwenyewe hapo nyumbani ulipo. Wala usifadhaike na wala usivunjike moyo na wala usijisikie wewe ndio mwenye changamoto hizo peke yako. Hapana, wengi wanasumbuliwa na hiyo changamoto. Kitakwimu inaonyesha kwamba asilimia 75 ya wanawake wote duniani huwa wanasumbuliwa na hayo matatizo. Lakini kuna namna ya kuweza kuondoa matatizo hayo ama namna ya kuweza kuondoa hiyo shida kwa kupitia mimea yetu ya tunazungumza mimea asili. Mimea gani? Hebu chukua gomba ni ile mtoto wa ndizi. Mtoto wa ndizi. Yaani ndizi inapozaa kuna kitu kinaning'inia, alafu wao wanatoa maua, alafu nyuki wanaenda wanakula ile sehemu. Tunazungumzia hiyo sehemu ya maua. Unatakiwa ufanye nini? Chukua ile mtoto mwenyewe mzima mzima, kata vipande vidogo vidogo, kisha chemsha, gawa mara mbili, nusu huo unakunywa, nusu huo unanawa. Fanya zoezi hili kwa muda wa siku 14 mpaka siku 7 mpaka siku 14. Kuna mabadiliko makubwa utayaona. Maumivu ya tumbo yataisha, mwasho utaisha, maumivu ya kushiriki kwa itaisha, hedhi zako zitakwenda vizuri, lakini pia uchafu utaacha kutoka. Na hakika utaona baada ya kutumia. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandala.